Jambo kubwa ambalo watu wengi hawalijui ni kwamba matatizo au mateso ambayo wanayapitia ni kutokana na kwamba nyota zao zimeibiwa au zimechukuliwa pasipo wao wenyewe kujua. Unaweza ukawa unamlaumu mtu fulani au watu fulani kwamba wamechangia katika kurudisha nyuma maendeleo yako. Na hii huwa inapelekea watu wengi sana kutengeneza uadui na watu fulani kwa kudhani kwamba hao ndio vikwazo katika maisha yao. Lakini katika uhalisia ni kwamba wewe mwenyewe ndio chanzo cha matatizo yote. Kama nyota yako imeibiwa, hakuna jambo lolote zuri ambalo litakuwa upande wako. Na kinyume chake ni kwamba mambo yote mabaya ndiyo yatakuwa yanakufuata. Na suala hilo utaweza kulirekebisha endapo utajua mbinu za kuweza kusafisha nyota yako. Nafikiri somo hili la kusafisha nyota yako nilishalifundisha kwa urefu sana katika video zilizopita. Kwa hiyo unaweza kupitia katika video zangu za nyuma na utajifunza mambo mengi sana. Sasa leo nataka nikufundishe mambo 15 ambayo ukiyaona basi ujue kabisa kwamba nyota yako imechukuliwa au imeibiwa. Mambo haya ni ya kawaida kabisa ambayo tunayashuhudia katika maisha yetu. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi wamekuwa wakiyachukulia poa, wakijua kwamba hivyo ndivyo maisha yanavyokuwa. Lakini leo nataka nikupe tahadhari. Ukiyaona mambo haya yanatokea katika maisha yako, usipuuze. Anza kuchukua hatua haraka zaidi kabla mambo hayajawa mabaya zaidi. Lakini naomba nikukumbushe jambo la msingi zaidi. Wakati unaendelea kutazama video hii, usisahau kusubscribe na kulike video hii. Unaposubscribe utajihakikishia uhakika wa kuendelea kupata masomo yetu kadiri tunavyoendelea kutoa. Karibuni sana. Jambo la kwanza ambalo litakuthibitishia kwamba nyota yako imeibiwa ni kwamba utendaji wako wa kazi unakuwa hauonekani. Hapa unakuta mtu ameajiriwa na kazini kwake anajituma sana, lakini ule utendaji wake wa kazi unakuwa hauonekani. Yaani ndo kwanza anaonekana yeye ni mzembe wa kwanza kazini. Kama ni biashara, unakuta wateja hawaridhiki na huduma zako, licha ya kwamba unajitahidi sana kuwaridhisha, unatumia lugha nzuri, unawahudumia vizuri, lakini unakuta wateja hawaridhiki, ndo kwanza wanakuhama. Hiyo ni ishara mojawapo ya kwamba nyota yako imeibiwa. Yaani juhudi zako zote kamwe haziwezi kuonekana hata ufanye nini. Na hii huwa inawachanganya watu wengi sana. Watu wengi huwa wanakimbilia kusema kwamba labda wamelogwa au labda kuna mtu amewaendea kwa mganga, sijui mtu anawachezea. Kumbe hakuna chochote, ni kwamba nyota yako imeibiwa. Sasa suluhisho ni kwamba fanya jitihada za kuweza kuirudisha nyota yako. Nimeshatoa masomo mengi sana yanayoelekeza namna ya kuirudisha nyota iliyoibiwa. Kwa hiyo jitahidi kupitia video zangu hizo za nyuma, kuna kitu kikubwa sana utajifunza. Jambo jingine ni kukosa mvuto. Kiasili nyota huwa inaleta mvuto. Kwa hiyo kama mtu nyota yake haipo, yani imeibiwa, anakuwa anakosa mvuto, yani watu wanakuwa hawamuoni tena. Na huu mvuto ninaouongelea hapa ni mvuto katika nyanja zote. Mvuto katika mapenzi, mvuto katika biashara, katika kazi na mambo mengine mengi. Kwa mfano, unaweza kukuta kijana au binti ni mzuri, hana shida yoyote, lakini kupata mwenza inakuwa ni changamoto. Sasa matokeo yake mtu anajikuta anachanganyikiwa, anajiuliza kwani nina shida gani? Mbona wenzangu wanaoa na kuolewa, mimi nina kasoro gani? Sasa anaanza kufosifosi mambo mpaka anaingia katika mahusiano na mtu ambaye si sahihi kwake. Lakini kumbe tukija katika ulimwengu wa nyota, huyu mtu nyota yake imeibiwa. Kwa maana hiyo haonekani. Yaani watu wanavyomtizama hawamuoni kama ule uhalisia wake ulivyo. Kwa maana hiyo basi, Mvuto wake haupo tena. Ingawa kiuhalisia ni mzuri, hana shida yoyote, lakini haonekani. Kwa hiyo mtu huyu mpaka aweze kuonekana tena, ni lazima asafishe nyota yake ili watu waweze kumuona. Na hii pia iko applied hata katika nyanja nyingine za biashara, mambo ya kazi. Unaweza ukafungua biashara na ukawa umezingatia vigezo vyote, lakini usifanikiwe kabisa katika biashara yako. Lakini akaja mtu mwingine ambaye hana elimu ya biashara, hana chochote, lakini akapata mafanikio makubwa sana. Nadhani hili watu wengi sana wanalishuhudia. Wapo watu ambao anaweza akaanza biashara na mtaji wa 20,000, akaizungusha mpaka hiyo 20,000 ikaja ikazaa mamilioni. Hiyo ni kweli kabisa, inatokea katika maisha halisia. Sasa watu wengi huwa wanasema kwamba fulani ana nyota ya biashara. Sasa hiyo tunasema ni mvuto wa biashara. Kuna baadhi ya watu wana mvuto wa kibiashara, yaani nyota zao ni kali sana katika biashara. Kwa hiyo chochote kile atakachokigusa ni lazima kifanikiwe. Lakini kama huna huo mvuto wa kibiashara, yaani ndugu yangu, hata ufanyeje, hata uwe na PhD ya biashara, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo haya mambo ni muhimu sana. Unaweza ukawa unawachukia watu, unanuniana na watu, ukidhani ya kwamba hao watu ndio wanaokufanyizia mambo mabaya, lakini kumbe shida ipo kwako wewe mwenyewe, nyota yako imezimwa. Kwa hiyo unapoona ishara kama hiyo, jaribu kusafisha nyota yako na kuirudisha. Jambo jingine, huwezi kusikilizwa katika jamii. Kwa kawaida nyota huwa inaleta kusikilizwa, yaani chochote unachokiongea watu wanakuwa wanakusikiliza na kukutii. Sasa mtu akichukuliwa nyota yake huwa hawezi kusikilizwa katika jamii, hata uongee pointi kiasi gani. Kwa mfano, mnaweza mkawa mpo kwenye kikao, halafu ukaongea pointi nzuri kabisa ya msingi na ya kujenga, lakini watu wote wakaipinga. Lakini anaweza akasimama mtu akaongea tu pumba pumba zake huko, lakini kila mtu akafurahishwa na hizo pumba zake na kumuunga mkono. Hili huwa linatokea sana katika jamii zetu na huwa linawakasirisha watu wengi sana, lakini kuna uhusiano mkubwa sana wa kinyota katika swala hilo. Kama nyota yako imeibwa, watu huwa hawawezi kuyaona mazuri yanayotoka ndani mwako, na ndio maana katika jamii zetu huwezi kukosa watu ambao wanachukiwa bila sababu ya msingi. Yaani unaweza kukuta mtu akisimama akaongea, kila mtu anaanza kusonya au kila mtu anaangalia pembeni, lakini ukimuuliza kwa nini unamchukia au kwa nini hutaki kukubaliana na kile anachokisema, hawezi kukupa pointi ya msingi. Yaani anajikuta tu amekuchukia au hakubaliani na wewe. Sasa hii huwa inawaumiza watu wengi sana, wanajihisi labda wana mikosi au wamelogwa, lakini kumbe ni suala la nyota. Jambo jingine, mtu anajikuta anakosa ufanisi katika kazi zake. Unaweza kuta mtu alikuwa na uwezo wa kufanya kazi masaa 8 bila kusinzia na bila kukosea, lakini ghafla anajikuta asubuhi tu anaanza kusinzia, au anajikuta ikishafika mida ya mchana anakuwa hawezi tena kuendelea na kazi, yaani bila sababu yoyote ile. Au mtu mwingine kama ameajiriwa anajikuta anaanza kuchelewa kuamka, mwisho wa siku anachelewa kwenda kazini. Yaani hata afanye nini anajikuta anachelewa. Sasa hiyo ni ishara mojawapo ya kwamba nyota yako imechukuliwa, ndio maana ufanisi wako kazini unapungua. Jambo jingine ni kukosa ubunifu katika maisha. Nyota huwa inaleta ubunifu. Sasa kama haipo, basi ubunifu wa mtu pia hautaonekana. Yaani mtu huyu ambaye nyota yake imeibiwa atakuwa anashindwa kubuni kitu cha kufanya ili kuweza kupata mafanikio. Unaweza kukuta mtu ana mtaji, ana kila kitu ambacho kinaweza kumwezesha yeye kupata mafanikio, lakini anajikuta anashindwa aanzie wapi. Ile akili ya kubuni kwamba hapa natakiwa nifanye hiki na hiki inakuwa haipo.
Sasa hiyo ni ishara mojawapo kwamba nyota yako imeibiwa. Kwa wale ambao nyota zao zipo vizuri, ana uwezo wa kubuni kakitu kadogo tu mtaani, alafu kinakuja kumletea mafanikio makubwa sana. Sasa hii huwa haiji hivi hivi, ni lazima nyota yako iwe vizuri ili uweze kupata uwezo huu wa kuweza kubuni vitu mbalimbali vinavyoweza kukuletea mafanikio. Jambo jingine ni kukosa kibali. Nyota huwa inamfanya mtu awe na kibali. Kwa hiyo mtu anapochukua nyota yako, yaani kimsingi anakuwa amechukua kibali chako, na ndio maana inakuwa ni ngumu sana kuweza kufanikiwa katika jambo lolote lile unalotaka kulifanya. Jambo jingine ni kukosa ujasiri wa kusema. Mtu kama nyota yake imeibiwa, anakuwa anakosa ule uwezo wa kuweza kusema. Unaweza kuta mtu anaonewa, moyoni amebeba vinyongo vingi sana, na nafasi ya kusema anayo, lakini ule ujasiri anakuwa hana. Watu wanaweza kumchukulia labda huyu mtu ni mpole, lakini kumbe ni suala la nyota. Nyota yake imeibiwa, kwa hiyo ule ujasiri wa kusema hana tena. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu ndani ya ndoa anapitia manyanyaso makubwa sana, lakini ule ujasiri tu wa kusema, hata kumwambia jirani yake, anakuwa hana. Sasa watu wanaweza kutafsiri kwamba labda anampenda sana mume wake au anaipenda sana ndoa yake, lakini kiuhalisia sio. Yule mwanamke nyota yake imechukuliwa, kwa hiyo hana ujasiri tena wa kuweza kuongea. Jambo jingine ni kukosa maamuzi. Siku zote mafanikio ya mtu ni matokeo ya maamuzi magumu ambayo aliwahi kuyafanya. Sasa kama nyota yako imeibiwa, huu ujasiri au uwezo wa kufanya maamuzi huwa unapotea. Jambo jingine ni kwamba unakuwa huwezi kutumia hata kile ulichonacho. Hapa ndo unakuta mtu amehifadhi mamilioni benki, lakini anashindia mlo mmoja. Anatembelea ndala miaka nenda miaka rudi. Sasa unajiuliza, hivi huyu mtu hizi hela alizozihifadhi benki amemuhifadhia nani? Sasa watu wengi wanaweza wakatafsiri kwamba huyu mtu ni mbahili, lakini katika asili ya mambo ya nyota tunasema kwamba huyu mtu nyota yake imeibiwa. Hayo anayoyafanya sio yeye, kuna giza fulani limemfunika katika ufahamu wake. Kwa hiyo anayoyafanya yeye mwenyewe hajitambui. Jambo jingine ni kukosa uaminifu kwenye mambo yanayomhusu Mungu. Sasa hapa hii inawahusu zaidi wale wenye vitengo huko makanisani. Unaweza kuta mtu hana hofu ya kuiba sadaka, hana hofu ya kufanya upendeleo fulani wa kidini, kudanganya waumini wake na kuwapotosha. Hiyo yote ni kiashiria kwamba nyota yako imeibiwa. Haya mambo ukiangalia unaweza ukaona ni mambo ya kawaida tu ambayo unaweza kupambana nayo kwa jitihada zako ukayamaliza. Lakini trust me, usipochukua hatua mapema na ukapuuzia, unaweza kuishi maisha ya mateso sana hapa duniani. Usikimbilie kusema kwamba labda umelogwa au kuanza kuchukia watu na kusema kwamba fulani ndio chanzo cha matatizo yako. Hapana. Hebu fanya jitihada za kusafisha nyota yako, halafu uone jinsi ambavyo inaleta matokeo mazuri katika maisha yako ya hapa duniani. Zipo mbinu nyingi sana za kurudisha nyota iliyoibwa ambazo nimezielezea kwa urefu sana katika video zangu zilizopita. Na uzuri ni kwamba mbinu nilizoelekeza zote una uwezo wa kuzifanyia ukiwa nyumbani kwako peke yako bila mtu yoyote kujua. Ni rahisi sana na mtu yoyote yule ana uwezo wa kufanya. Kwa hiyo anza kuchukua hatua mapema na ninaamini utapata mafanikio. Nikutakie kila la heri katika utekelezaji wako, ila tu hakikisha una subscribe channel hii na usiache kulike video hii. Kama utakuwa na maoni, Swali au ushauri wowote, niandikie maoni yako nami nitakujibu. Asante sana.